Jina naitwa Fatuma Full Network, mtoto wa Baba Raila Amolo. Hata kwa kifo mimi ni mtoto wake. Tumekuja hapa na mimi ni mbunge wakilishi wa wamama kutoka Migori County. Tumekuja, unaona chama hii haibagui kabila wala dini. Kabila langu ni ndogo, dini langu pengine halina watu wengi Migori, lakini chama kilinitambua kikaniweka mbele. Tumekuja hapa ili tusimame na ndugu yetu Harry Kombe wa Chungwa. Huyu Harry, wakati niliingia bunge mara ya kwanza, huu ni mula wangu wa kwanza, alinishika mkono akaniambia, wewe ni msichana mdogo, haujui mengi, lakini nitakufunza. Akaniambia analeta mswada mkubwa sana kuhusu wale wanaonyakua ardhi kiwizi. Akaniambia, dadangu mdogo, nitakapoleta huu mswada naomba uniunge. Na wewe pia ujifunze, ukirudi kwenu uweke mswada kama huu, huenda kuna wale wanaoiba ardhi ya mali ya umma. Kumbe ndio ilikuwa tatizo la ndugu yangu huyu. Alivyoiweka mswada hivi kawekwa mswada kule kotini, aondolewe kotini. Pesa likamwagwa, ndugu yangu katolewa kwa njia isiyo halali. Lakini Mwenyezi Mungu yupo na wapigaji kura mpo. Mpo ama hampo? Mnamjua vita yake ni vita gani ama mjui? Mnajua ni ya ardhi yenu. Na yeye ni mwalimu. Akaniambia ameokoka na mpenda Yesu. Akaniambia ni wawe ni nyimwe kiti, lakini ardhi ya mwananchi litarudi mkononi wa mwananchi. Anasema baba marehemu Raila Amolo Odinga alimwambia, nikiwa hai simama nao. Kama Mungu ataniita mbele yako simama nao. Leo hii wangapi walifika kwa mazishi ya baba Raila Amolo Odinga? Wengi mlishindwa kufika kwa sababu ni mbali. Lakini tumeleta mazishi leo hapa. Tumekuja kulia. Tunasema baba ametuacha, lakini nyinyi msimame muonyeshe ya kuwa Mungu alimuita baba, lakini akawacha wale walio na tabia kama yake ambao watakataa wananchi kunyanyaswa. Wimbo ninaimba, sio wimbo, ni maombi. Namuomba Mungu Baba ailinde Kenya yetu. Ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Wakati nchi ilikuwa inachomeka, wale wajambazi wakatoa wajambazi wenzao, wakasema Kenya lichomeke. Kama ameondolewa kwenye kiti, yule mdogo alipewa ya upili. Kama ameondolewa, afadhali nchi ichomeke, kila mtu achomeke. Baba akasimama akasema nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote, Mwenyezi Mungu mlipishe baba yetu aliye mbinguni. Lakini nyinyi wananchi leo hii munaletewa ndugu yake hapa, munaambiwa mtu amesimama na chama cha kishetani, chama kinachotaka kuchoma nchi. Nyinyi watu wa Magarini, mtakubali nchi yenu ichomeke? Ujua ukimpigia ule jamaa kura, ile kombe ingine, ile kombe kinapita pita kile, ukampa kura, umempa shetani cheo. Uamuzi ni wako, na baba wa mbingu anakuona, na baba marehemu anakuona. Ukapiga kura nje ya ODM, Mwenyezi Mungu atakulipisha kwa kutaka kuchoma nchi. Wangapi watapiga kwa kiti cha ODM? Wampigie Harry Kombe wa ODM. Mwenyezi Mungu awabariki. Na sijaolewa.
Haya, mumesikia hicho kibwagizo.